Wizara ya Afya Zanzibar inatarajia kupokea msaada wa vifaa tiba na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali katika hospitali ya wilaya ya Kisiwani Pemba kutoka kwa familia ya Ahmed Al Farsi ya Dubai ambayo imeahidi kusaidia vifaa hivyo. Mwanahabari wetu kutoka Pemba ana maelezo zaidi.
Ahadi hiyo ameitoa katika ziara maalum ya kutembelea hospitali za wilaya ya Kisiwani Pemba. Amesema lengo ni kusaidia kutatua changamoto ya uhaba wa vifaa tiba kwenye hospitali hizo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi.
We are here to help our, as I said, mother and father. We need to make their health life sustainable, inshallah. Just help us to see what the problem, what you are missing, for us to come back again and help you. My visit was invited by the President, Mr. Hussein, and I do thank him for that visit, and also the Minister of Health. I do thank them for us to come here, and we visit Pemba and we visit all the hospital in Pemba and Zanzibar, and inshallah very soon we will do all the necessary things from dialysis machine, from the maternity bed, from the hospital bed, from all kind of machine what they need. And inshallah also we will bring a consultant to rearrange all the places and all the machines and all the theater room to equip them with the right proper machine to help them succeed, inshallah.
Waziri wa Afya Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amesema ziara hiyo iliyoambatana na ugeni huo umejionea hali halisi ya hospitali hizo na mahitaji muhimu ambayo yanahitajika na kuahidi kuisaidia Zanzibar.
Mafigo. Kwa hivyo ana hamu sana kusaidia Pemba aweke kituo cha wagonjwa wa mafigo ili wasafishwe ili kupunguza zile gharama na matatizo ya watu kutoka hapa kwenda zao Unguja. Kwa hivyo amekuja kusaidia hayo, na vile vile ana hamu sana kusaidia mambo ya wazazi, mama na mtoto, na tumuonesha mambo mengi, x-ray machine ambayo haifanyi kazi na mambo ya theater, mambo ya upasuaji. Kwa hivyo amechukua yote mpaka ataweza kuyafanyia kazi, atafanyia kazi yale ambayo kwamba yatamshinda yeye, atatuombea kwa watu wengine, lakini nia yake ni nzuri kabisa kuja kuwasaidia Wazanzibari katika masuala mazima ya afya zao.
Daktari dhamana kutoka hospitali ya Vitongoji Kisiwani Pemba, Dr. Sharifu Hamad Khatibu amesema ujio wa ugeni huo umewapa imani kubwa ya kufanikisha ahadi walizozitoa katika kusaidia upatikanaji wa vifaa muhimu vya kutolea huduma katika hospitali zao.
Mtoto. Kwa ametembelea maeneo ya x-ray pamoja na maeneo ya maabara, lakini pia maeneo ambayo kwamba amefikiria kuweza kujenga kituo maalum cha dialysis kwa wale wagonjwa ambao kwamba wana matatizo ya figo. Ametuahidi mambo mbalimbali inshallah, kwamba anafikiria kuweza kutengeneza kituo cha kufanyia masuala mazima ya kusafisha figo dialysis katika hospitali yetu ya Vitongoji, lakini pia ametuahidi kuweza kupata ultrasound kwa sababu amehoji wa mama na akafikiria kwamba mama anapata shida katika hospitali yetu, wanasafiri maeneo makubwa kwenda kutafuta kipimo cha ultrasound. Kwa hiyo yeye ameahidi kwamba anaweza kuleta mashine ya ultrasound kwa ajili ya kuwasaidia mama ili kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini si hivyo tu, amefikiria kuleta vifaa vya resuscitation machine, kwa mfano kama vile incubators.
Nikiripoti kutoka hapa Kisiwani Pemba, Salum Hamad, Island TV.